Extensive Israeli airstrikes continue. They are violations of Syria's sovereignty and territorial integrity, and they must stop.
Mashambulizi ya Israel katika ardhi ya Syria ni ukiukwaji wa uadilifu wa ardhi ya nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye amelaani mashambulizi yanayofanywa na Israel katika taifa la Syria na ametaka kusitishwa mara moja kwa hujuma zote dhidi ya nchi hiyo. Guterres siku ya Alhamisi alionya dhidi ya kuwepo kwa wanajeshi wa Israel katika eneo lisilo na wanajeshi kati ya Syria na milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu. Amesisitiza kwamba hakuna vikosi vya kijeshi isipokuwa walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa wanaopaswa kuwa katika eneo hilo. Aidha, ameutaka utawala wa Israel kuheshimu masharti ya makubaliano ya kuvuliwa majeshi na Syria ya mwaka 1974. Guterres alibainisha kuwa mzozo wa Syria bado haujaisha, huku raia wakiendelea kukabiliwa na vifo, majeraha na kuyahama makazi yao. Amesisitiza dhamira ya Umoja wa Mataifa ya kuwezesha mabadiliko ya kisiasa jumuishi, ya kuaminika na ya amani nchini Syria, akisisitiza kwamba mustakabali wa nchi hiyo lazima uamuliwe na watu wake. Ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi za kufikia makubaliano na mabadiliko ya amani ya mamlaka ya nchini Syria. Amesema wakati huu ni wakati wa kuhakikisha amani ya Syria inakuwepo baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, lakini sio kutumia mwanya huo kama sehemu ya kuwaumiza waliobaki katika nchi hiyo ya Syria. Syria ni moja kati ya mataifa ambayo yamekumbwa na ghasia kwa muda mrefu na kuja kusababisha kuondolewa mamlakani kwa Bashar al-Assad. Maoni ya Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, baada ya Tel Aviv kudai katika ujumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba imechukua hatua ndogo na za muda katika ukanda wa kijeshi kwenye mpaka katika eneo la Syria, kwa madai kwamba hatua hiyo ikichukuliwa kukabiliana na vitisho vyovyote vya kijeshi katika milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Eneo la Bufa katika milima ya Golan inayokaliwa na Israel liliundwa na Umoja wa Mataifa baada ya vita vya Waarabu na Waisrael vya mwaka 1973. Kikosi cha Umoja wa Mataifa cha takribani wanajeshi 1100, lakini kikosi cha Umoja wa Mataifa ambacho kilikuwa na uangalizi, ambacho kiliundwa kwa ajili ya kuhakikisha eneo hilo linakuwa salama muda wote, kilikuwa kimeshika doria katika eneo hilo tangu wakati huo. Wanajeshi wa Israel walikalia kwa mabavu tano ya kilele katika mji wa Jabal al-Sheikh ambao unatoa sehemu ya uchunguzi wa maeneo ya Syria na Lebanon. Inainuka hadi futi 9232 sawa na mita 2814 na ndiyo sehemu ya juu zaidi katika pwani ya mashariki ya bahari ya Mediterania. Wanajeshi wa serikali hiyo wamesonga mbele zaidi ya eneo linaloitwa Bufa kuelekea Damascus, wakati ndege za kivita za serikali zimefanya mamia ya mashambulizi ya angani dhidi ya Syria. Waliingia pia katika mji wa Al-Khuriya katika mkoa wa Quneitra siku ya Alhamisi. Duru za ndani zilisema kuwa vikosi vya Israel pia vilifanya kazi ya kuwahamisha wakazi wa kijiji cha Rasim al-Ruwad katika mkoa huo. Mwanadiplomasia mkuu wa Iran pia ameonya juu ya kusambaratika kwa Syria, kuenea kwa ukosefu wa usalama nchini Iraq, ambapo anasema kuwa uharibifu wa Syria daima ni sehemu ya ajenda ya Marekani na utawala wa Israel. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne lilizitaka pande zote kutii kikamilifu mkataba wa kuachana wa mwaka 1974 kuhusu eneo la kujitenga nchini Syria, likitoa wito kwa utulivu na kupunguzwa kwa mivutano. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, wajumbe wa baraza pia walisisitiza uungaji mkono wao usioyumba kwa uhuru, umoja na uadilifu wa ardhi ya Syria. Tangu kuanguka kwa Assad, Israel imeangamiza meli za kijeshi za majini za serikali ya Syria, lakini makombora ya baharini, lakini helikopta na ndege, ikiwa ni pamoja na kundi zima la ndege za kivita za MiG-29 na akiba ya risasi katika mashambulizi kwenye angalau vituo vitano vya anga. Jeshi la Israel lilikalia kwa mabavu milima ya Golani ya Syria wakati wa vita vya siku sita vya mwaka 1967. Israel ilikataa kuondoa majeshi yake na kurejea tena katika eneo hilo huku kukiwa na matakwa ya azimio nambari 242 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Utawala wa Tel Aviv tayari umeanzisha takribani makazi ya dazeni tatu ya walowezi wa Kiyahudi katika eneo la Golan inayokaliwa kwa mabavu katika kipindi cha miaka iliyopita. Hata hivyo, mpango wake ni kuendelea na ujenzi wa nyumba katika maeneo hayo ya mlima wa Golan. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Tufuatilie bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari kwa mapana kupitia chaneli yako hii ya The World News.